Innamal mu'minuna, si vinginevyo waumini wa kweli waliokamilika katika imani yao, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, likitajwa jina Allah mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupatwa na woga, hushtuka. Yani mfano mzuri tu wa karibu, tuwe tumekaa kama hapa au nje, watu watatu wanne, na kipindi hichi kuelekea uchaguzi, watu wenye kazi zao wamo kazini, useme maneno yako ya ovyo dhidi ya serikali, dhidi ya chama, unasema we, alafu mwenzako akwambie we unajisemea tu, mimi pale niliogopa kushtua yule aliokuwa kushoto yako usalama yule, na alikuwa anarekodi pale, kila nikikufinyia macho huoni, we unasema tu. Sasa sijui kama kutakucha salama. Angalia ile hali unayoipata moyoni mwako, itajiwa usalama yule na karekodi yule, kasikia kila kitu ulichosema na karekodi kaondoka nacho. Angalia ile hali unayokuwa nayo, hiyo ndo waja. Sasa na muumini anayemjua Allah na uwezo wake, ukimtajia jina la Allah anapokuwa kwenye mambo yake yasiyokuwa sawa, unamudu, moyo wake huogopa, akarudi nyuma kidogo, akashusha munkar, akajirekebisha kiasi fulani, kwa athari ya imani na kujua uwezo wa aliyetajwa mbele yake. Sasa muumini ukimtajia Allah na kama anamfahamu, basi unaona reaction yake. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na wajal, ni ile aina ya woga ambao mwenyewe inampa simanzi, inamnyima raha, inamrejesha nyuma kwenye maamuzi yake ya kufanya mambo mabaya. Idha dhukira smullahi, likitajwa jina Allah, faziat qulubuhum, nyoyo za waumini hufadhaika. Limujarradi dhikrihi, kwa kutajwa tu ile jina Allah, ittaqillah, moyo unabadilika. Istidhaman lishanihi, kwa sababu ya utukufu wa hadhi ya Allah alionayo. Mumin anajua Allah alivyo, yuko kila pahala, anaona kila kitu, anajua kila kitu, hasahau, hapotezi kumbukumbu. Alafu na wewe unafanya mambo yako ya ovyo na unajua kwake utarudi. Kwa hiyo kama unamjua vizuri muumba wako, akitajwa lazima moyo utataghayyar kidogo. Watahayiban minhu jalla waala, na inatokezea hali hiyo kwa sababu ya kujua ile hadhi, utukufu na heshima ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Muumini ukimtajia jina Allah, moyo wake unasoma vizuri, kama ni muumini kweli. Kama hashtuki, si muumini huyo, bado hajawa na imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, jambo jingine linaloonyesha athari ya imani moyoni kwa muumini, idha tuliyat alaihim ayatuhu, waumini zinaposomwa mbele yao aya za Allah, Qur'ani inasomwa, zadatuhum imana, hizi aya huwa zinawazidishia imani. Kwa mfano, ana delay kwenye jambo la kheri, moyo wake mzito kufanya hilo jambo, ukamsomea aya inayohimiza lile jambo, na yeye anajua aya ya Qur'ani ni maneno ya Allah, moyoni mwake mnasoma kwamba Allah mwenyewe ndo anakwambia hivi na hivi na hivi, hutaki, analainika, sawa, nimekubali, anafanya. Imani yake inazidi kwa kumsomea aya. Kama alikuwa mzito mgumu kwenye jambo fulani, ukimsomea aya munasib na hilo jambo, linamzidishia imani ile aya, anakuwa mwepesi kufanya. Athari ya imani. Idha tuliyat alaihim ayatul Qur'ani, waumini wanaposomewa aya za Qur'ani, izdada, huwa panazidi kwa kusikia zile aya, tasdiqihim, kule kusadiki kwao jambo, wa yaqinihim, na inazidi yakini yao kwenye jambo husika, kwa sababu ya aya, billahi, kwa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Jina likitajwa linashtua nyoyo zao, Aya za Qur'ani zikisomwa zinazidisha imani yao upande wa Allah. Jengine katika athari ya waumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini kwenye mambo yao, maamuzi yao, mara nyingi huwa wanategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kuna jambo kwa uwezo wa akili yake akaliona haliko sawa, halina faida, lakini pamoja na kwamba halina faida, keshaambiwa umuhimu wake, kasomewa na aya za Mola wake, moyo wake tu unamwambia mimi faida ya hili jambo sijaiona, lakini aya ndio inaelekeza. Anategemea kwa Allah. Si lazima nione sasa hiyo faida, lakini madam ni amri ya Allah, namtegemea Allah, ninaingia kwenye kufanya jambo hili. Waumini wanamtegemea Mola wao. La yarjuna ghaira Allahi, wanapofanya maamuzi yao hawamtegemei mwingine zaidi ya Allah. Kwa mfano kwenye kutumia mali, sheitani atakwambia utafukarika we, kwani mwenye uwezo wa kutoa peke yako, si wako wengine? Lakini kwa sababu unamtegemea Allah na hutarajii kwa mwingine isipokuwa kwa Allah, unasema sitaki Allah anione, nafasi ya kufanya jambo hili ninayo, uwezo ninao, alafu nisishiriki katika kufanya. Unamtegemea Allah, unalifanya. La yarjuna ghaira Allah, hawamtarajii yoyote zaidi ya Allah. Wala yarhabuna siwahu, wala hawamuogopi mwingine yoyote zaidi ya Allah. Kama kuna jambo anaogopa, analiogopa upande wa Allah, na kama kuna kitu anataraji, anataraji upande wa Allah. Hafanyi kitu kwa kutaraji kilichopo kwa watu, wala hawachi kitu kwa kuwaogopa watu. Anapoacha anaogopa, anaacha kwa kumwogopa Allah, na anapofanya anafanya kwa kutaraji fadhila, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahri Al-Muhit kwenye aya hizi, akhbara anhum, Allah ametukhabarisha kuhusu waumini. Akhbara Allahu anil mu'minin, maana Allah anatuhabarisha kuhusu waumini wa kweli. Bismi al-mausuli, katumia ismu al-mausuli, bithalathin maqamatin azimatin, kwa nafasi au hadhi tatu kubwa tukufu. Hiya, sifa zenyewe kubwa kwa waumini, maqamu al-khawfi. Kwanza waumini wanakuwa na hofu, lakini hofu yao kubwa ni upande wa Allah. Wajilat qulubuhum idha dhukira Allah, wanamuogopa Allah, hawajaonana naye, lakini wanamfahamu uwezo wake na wana uhakika na yote ambayo amewaambia. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi fulani waumini ya hofu, lakini hofu yao yote iko kwa Allah, sio kwa viumbe. Wa maqamu ziada, na nafasi ya pili kwa waumini ni nafasi ya ziada fil imani, katika imani yao. Imani ni kitu kinachoongezeka. Tasema wanaweza wakawa katika kiwango fulani cha imani kwenye jambo husika, lakini ukiwasomea aya inawazidishia imani. Kwa imani yao waumini inazidi, in some occasions wanazidi imani. Na nafasi ya tatu, wa maqamu tawakkuli ala rahmani, waumini wanakuwa na nafasi ya kumtegemea sana Allah mwingi wa rehema, wanamtegemea Allah kwenye mambo yao yote. Alafu akazidi kuwafafanua Allah kwa kusema alladhina, waumini ni wale ambao yuqimuna salata, wana perform vizuri ibada ya sala, wanaswali swala zao vizuri kwa wakati, kwa mujibu wa taratibu zake na sharti zake, na wanapofanya ibada hiyo wanafanya kwa ikhlasi lillahi ta'ala. Yuqimuna salata, wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na pia katika tunavyowaruzuku wanavitumia katika njia za kheri. Neema yoyote ambayo mja kapewa, anamfahamu mfadhili wake aliyemneemesha neema hiyo. Kwa hiyo huwa anaitumia vizuri kwa kutaka ridhaa ya aliyemneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha sala. Ai, maana yake yuadduna salata ala alwajhi alakmali, Wanaposali swala zao wanazisali kwa utaratibu uliokamilika, swala zao zinakuwa ziko perfect. Hao ndo waumini. Bikhushuiha, wanasali swala zao zikiwa na khushui, wanyenyekevu kwenye ibada. Wa furudiha, wanatekeleza faradhi zote za sala, hawafanyi ondosha njiani, wanakuwa wako vizuri. Wa adabiha, na wanaposali swala zao wanakamilisha adabu za ibada zote. Faradhi zinawekwa mahala pake, sunna zinawekwa mahala pake, wajibati zinatekelezwa, shuruti zinatimia, alafu mtu ndo anakamilisha ibada yake. Hao ndo waumini wanaosifiwa. Jingine katika sifa za waumini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanajitahidi kuvitumia vizuri. Akipewa mali mtu anatumia mali vizuri, kapewa nguvu tu za mwili anatumia nguvu zake vizuri kwenye mambo ya kheri, kapewa ilmu anatumia ilmu yake vizuri. Sio ilmu iwe ndo chanzo cha kuleta migogoro na watu kugombana, kutukanana. Yani wayunfikuna, wanatumia neema tulizowapa fi taati llahi, katika kumtii Allah. Mimma atahumullahu, katika vitu vyote ambavyo Allah amewapa wanavitumia kwa kumridhisha huyo Allah aliyewapa. Wa huwa amun fi zakati wan nawafili wasadaqati. Hii kutumia vizuri neema za Allah inaingia kila pahala, kama kwenye zaka au sadaka au kwenye mambo mengine ya sunna, katika masala ya neema ulizopewa wanafanya vizuri mote kwa ajili ya Allah. Ikhlasi hapo ndo jambo muhimu linalomata. Kila unachofanya ufanye kwa kutaka radhi ya Allah. Ulaika, watu wenye sifa hizi, ulaika, watu wenye sifa hizi, humul mu'minuna haqqan. Typically tukitaja waumini hawa ndo tunakusudia kuwa ni waumini wa kweli. Kwa hiyo anayetaka kujicheki kwenye imani ukoje, ajiangalie kwenye hizi sifa, yumo, anazo? Kama hana azitafute, awe nazo. Anaorodheshwa ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli. Tukiita waumini waumini tunakusudia hawa na si wengineo. Kama kwenye sura ya 4 tumepita pia, Allah amesema innal ladhina Allah amesema innal ladhina kafaru billahi wa rusuli, hakika ya watu ambao wanamkufuru Allah na mtume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, na wanataka kutengeneza farqa baina ya Allah na mitume wake. Yani mtu anaweza akajiita mu'min, mimi Muislamu mwenzio, lakini kuna mpango kazi wa Allah mzima anaujua na huwa anakumbushwa, anasomewa, lakini hataki kuufanyia kazi ule mpango kazi kama ilivyo. Anajua sunna ya Mtume, jambo hili Mtume alilisimamia hivi na inavyopaswa ili lilete tija kwenye maisha ya kijamii kwa Waislamu, lazima lipitishwe kwenye huu utaratibu aliopita nao Mtume. Yeye anasema hapana, Mtume alikuwa mtu na mimi nina methodi yangu ya kutekeleza hili, si lazima nifate ya Mtume, mimi nina yangu nita apply hapa. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rasuli, watu waumini wanavyosema, lakini wanataka watengeneze njia mpya ya kati na kati, watengeneze difference baina ya alivyohukumu Allah na alivyohukumu mtume wake. Wayakuluna, halafu wanasema nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadhi, wanasema kwa maneno na vitendo, ndiyo sisi tunakubali maagizo ya dini, lakini mengine tunayaamini, mengine tunayakataa. Si lazima tufate yote kama yalivyoainishwa. Nu'minu bibadhin, tutaamini baadhi, wa nakfuru bibadhin, lakini mengine tutayakataa. Kwa wakati wetu mengine sasa hivi yameshapitwa na wakati, hayafanani. Kwa hiyo tutakuja na methodi mpya, tutaiapply hapa, na tutaenda vile vile kama Allah anavyotaka. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka ku create method mpya baina ya aliyotaka Allah na aliyofundisha mtume wake, wao wanakuja na new idea. Allah hawa kawaita ulaika humul kafiruna haqqan, wanaotufanyia amendment kwenye masala yetu wakaja na new ideas, hawa ndo makafiri typically, makafiri wenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza akajiona Muislamu, lakini akatofautisha method ambayo kaitaka Allah aliyoitumia mtume wake, yeye akasema na mimi nimesoma ninaweza kuleta nyingine. Huyu kafiri wa wazi kabisa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa makafiri kama hao adhabu ya kudhalilisha. Kwa hiyo kuna mitindo ya maisha Allah kaitaja, haridhiki nayo, kasema wenye kuitumia hao ni makafiri safi. Na kuna mitindo ya kiimani ambayo wenye kuwa nayo Allah kaikubali na akaithibitisha, asema wenye hiyo hao ndio waumini safi. Wewe chagua unataka uwe katika kundi lipi, ufanane nalo. Hapa Allah kataja factors za imani, unatakiwa na wewe ujipambe nazo, uwe nazo. Na mwisho Allah kamalizia kwa kusema ulaika humul mu'minuna haqqan, wenye sifa hizi hawa ndio waumini kweli. Nikiita waumini ya ayyuhalladhina amanu, ninawakusudia hawa na si wengineo. Ulaika humul mu'minuna haqqan, ai maana yake almutasifuna bima dhukira, waliopewa wasifu wa sifa hizi zilizotajwa, minasifati, miongoni mwa sifa alhamida, ambazo ni nzuri za kuhimidiwa. Humul mu'minuna imanan haqa, hawa ndio walioamini imani ya kweli. Na ikiitwa popote kwenye Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, huwa wanakusudiwa hawa, inakuwa ni addressed speech, wanakusudiwa wale waumini ambao wako tayari kuitika na kutekeleza wanachoitiwa. Liannahum, kwa sababu hawa jamau baina al-imani wa salihi al-amali, hawa ndio wale waumini watendaji, wameamini moyoni na kile walichoamini wanakiweka katika practice kwenye maisha yao ya kawaida. Aliyekuwa hana imani ya kweli, mengi anagoma, ha practice kama anavyotakiwa, hu practice anavyotaka yeye. Yote haya yalikuja kwa sababu ya kusetiwa waumini wale wa Badri, ndo wananolewa, wanaambiwa bado mko kwenye Uislamu, lakini bado mna elementi za ujinga ujinga, ujahilia wenu ule. Hapa ni mambo mengine. Sasa muwe na nidhamu kama waumini, hakuna mambo ya kufanya ovyo ovyo kila mtu apendavyo hapa. Fateni utaratibu, kuweni watiifu kama ni waumini kweli. Alafu ndo zikashushwa hizo sifa za waumini. Sasa hawa ulaika humul mu'minuna haqa, hawa ndio waumini wa kweli waliopambika na sifa hizi zilizotajwa nzuri nzuri. Humul mu'minuna imanan haqa, hawa ndio walioamini imani ya kweli. Lahum liannahum, kwa sababu wao jamau baina al-imani wa salihi al-a'mali, wamechanganya pamoja baina ya imani na matendo mema. Imani yao moyoni inasadikishwa na matendo yao ya kila siku. Lahum darajatun inda rabbihim, hawa ndio watakaopata daraja za juu. Kama ni washindanaji, hawa wanashindania kupata the highest score, watapata daraja za juu kabisa mbele ya Mola wao. Lahum manazilun rafi'atun fil janna, watapata daraja za juu peponi. Wa maghfiratun, na watapata msamaha kwenye minor mistakes wanazofanya, makosa madogo madogo duniani, Allah atawasamehe. Wa maghfiratun, maana yake takfirun lima farata minhum, itakuwa ni wepesi kwao kusamehewa yale ambayo waliteleza wakakosea, minadhunubi, katika madhambi walifanya makosa, lakini kwa sababu juhudi yao kwenye kupatia ni kubwa, yale makosa ambayo waliteleza itakuwa ni wepesi kusamehewa. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Watapata msamaha. Lahum darajatun inda rabbihim. Kwanza Wamepandishwa daraja, watapata daraja za juu mbele ya Mola wao peponi. Wa maghfiratun, watapata na msamaha kwa yale makosa ambayo yaliwatokea wakateleza. Wa rizqun karim, na maisha yao yajayo watakuwa wanaishi kwenye high life, wameandaliwa riziki tukufu tukufu. Rizqun daimun mustamirun, watapata riziki za kudumu zenye kuendelea. Muqirruna bil ikrami wa ta'dhim, watakuwa wamewekwa mahala kwenye maisha ya milele, katika maisha ya ukarimu, maisha matukufu na maisha yanayoonyesha taadhim. Watakuwa ni watu watukufu sana kwenye maisha ya milele peponi. Baada ya sifa za waumini ambazo zikuja kutatua mzozo wa mambo ya ngawira na kuwaseti waumini wawe wamoja chini ya uongozi wa kiongozi wao, wamuheshimu na wamtii. Alafu Allah akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama akhrajaka rabbuka, kama alivyokutoa Mola wako wewe mtume. Anaambiwa yeye mtume sasa, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama ambavyo Mola wako amekutoa nyumbani kwako huko kwa haki. Hapa hujaja kwa rai yako, ili jambo lilikuwa already planned, limeshakadiriwa. Mola wako kakutoa nyumbani kwako huko uje ufanye tukio hili ambalo limeshakadiriwa. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, umekuja kwenye jambo ulilopangiwa hali ya kuwa fariqan minal mu'minin, sehemu kubwa ya waumini wafuasi wako, lakarihun, wamechukia. Hichi kilichotokea hapa hakikupokelewa vizuri na watu wako, waumini wengi wamechukia. Tumeambiwa kuna msafara, huu msafara huu. Yaani ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaandaa, wameandaliwa watu, ndio maana wakafikia daraja yakafanya mambo makubwa sana, mpaka na sisi huku mbali tukanufaika, dini ikafika kwetu. Watu walitolewa kwenye ujahili huko, walikuwa na mambo yao ya ajabu ajabu, wakaletwa kwenye imani, na hapo kwenye imani wakalelewa, wakalelewa mpaka wakafikia hizo daraja za juu. Kwa hivi ndo Allah anavyofanya. Naweza likakufika jambo usipende, ukachukia, ukasema kama dini yenyewe ndo hivi basi, kuanzia leo mimi naachana nayo, bora nende kanisani. Nenda, nenda tu, hamna shida, kaimbe kwaya huko na pesa nyingi utapata, lakini imani ina gharama. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama ambavyo Mola wako Muhammad amekutoa nyumbani kwako ukaja kwenye tukio hili kwa haki. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, hali ya kuwa kuja hapa wengi katika waumini wamechukia, hawakupenda. Maana yake ni kwamba alkafu taktadhi mushabbahan, hii kafu iliyoanza maneno kama inapelekea kama kunashabihishwa na jambo fulani linafanana na huku kutolewa kwako nyumbani kwako ukaletwa kwenye tukio hili, ndo maana yake. Qala Ibn Atiya, amesema Ibn Atiya, shubihat hadhihi alqissatu allati hiya ikhrajuhu min baitihi, kimeshabihishwa hichi kisa ambacho ni kutolewa mtume nyumbani kwake, akafuatana na waumini wafuasi wake, akaja kwenye tukio hili ambalo halikuwa zuri hata kidogo. Bilqissati, amefananishiwa na kisa almutaqaddima, kilichotangulia hapo juu. Watu wamekuja kwenye tukio ambalo silo walilolikadiria, lakini wakalazimika lazima wakumbane nalo. Yalipomalizika yaliyomalizika, yaliyotendeka, pametokea mtihani mwingine, wakapatanishwa.
Hizo mali mnazogombaniana sio zenu, acheni kama zilivyo, fuateni maelekezo. Kwa hiyo hivi vitu kama ulivyotolewa nyumbani kwako, haya yote hukutegemea kama yatatokea, na ndiyo hayo ambayo hamkuyategemea mliokadiriwa. Kwa linaweza likakufika jambo muumini, hukulipenda, lakini hujui nyuma ya hilo jambo kuna siri gani Mola wako kakuwekea. Maana kuna kanuni wanasema watu wa falsafa, alkhairu kaminun minasharri, mara nyingi kheri yoyote ile kwa binadamu huwa inatokana na shari. Inakuja shari, halafu ikipita hiyo shari ndo inazaliwa kheri. Hata mama zetu, dada zetu, wake zetu, akishaolewa huwa anatamani mtoto vizuri, mwenyewe akawa na kitoto chake anabimba bimba, lakini siku ya kumpata huyo mtoto shughuli inakuwepo sio ndogo. Hampati kwa raha kama vile alivyokuwa anamtafuta, na Allah uwezo wa kufanya hivyo wanao. Alivyomtafuta alijisikia raha, na siku ya kumzaa alikuwa ana uwezo Allah wa kumfanya azae kwa raha, lakini anazaa kwa uchungu. Kwa hiyo kheri yoyote ile huwa inatokana na shari, panapita shari, hiyo shari ndo huwa inazaa kheri. Kwa hiyo walikuja wakakutana na mambo hawakuyatarajia, sio mazuri, yanakera, machungu, lakini yamezaa kheri kubwa tena endelevu ya muda mrefu. Hiyo ndo maana yake. Ikhrajuhu min baitihi, imefananishwa kutolewa kwake mtume nyumbani kwake, bilqissati almutaqaddimati allati hiya sualuhum anil anfal, imefananishwa na lile tukio ambalo hawakulitarajia, ambalo ni kule watu kuzozana wakagombania ngawira mpaka wakauliza sasa ufumbuzi wake ukoje? Wakarahatuhum lima waqa, na lile jambo lililowatokea waumini halikuwa ni jambo la kuwafurahisha, liliwakera, ni jambo la kuchukiza. Amani ni tamu, kwa hiyo siku ikivurugika amani, lazima mtaondokwa na ule utulivu wenu, nyoyo zitataharaki. Fiha karahatuhum lima waqaa fiha, imefananishwa kutolewa kwake mtume kuletwa huku na lile tukio ambalo wamekutana nalo ambalo lilikuwa ndani yake lina mambo yanayochukiza. Walmaana, na maana yake Allah anamwambia mtume wake, haluhum fi karahatin tanfili lghanaim, hali yao wafuasi wako katika kuchukia kwao na kule kugawana au kumiliki ngawira. Kahaluhum, pia inafanana na hali yao fi halati khurujika lilharbi, inafanana na hali yako ya huku kupewa agizo la kwamba utoke kwa ajili ya vita. Uliwatoa kwa lengo zuri, wakaja wakakutana na mzengwe, na huku baada ya mzengwe limetokea jambo likawapeleka kwenye mkosi, lakini wakapatiwa ufumbuzi. Waqala Tabariyu, akasema mwana wa chuoni Tabari, almaana, maana hasa ya maneno haya, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, maana yake kama akhrajaka rabbuka bilhaqi, kama ambavyo Mola wako amekutoa kwa haki, ala karhin, kwenye jambo linalochukiza. Akakutoa kwa haki akakupeleka kwenye jambo linalochukiza. Tumepita kwenye Suratul Baqara, Allah anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa vita. Kutiba bimaana furidha, kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumul qital, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kutiba bimaana furidha. Kwa hiyo ni faradhi hii kama faradhi nyingine, lakini faradhi hii ngumu, inachukiza. Kwa hiyo akhrajaka rabbuka bilhaqi, Mola wako amekutoa kwa haki, ala karhin, pamoja na kwamba haki hiyo inachukiza. Min fariqin min almu'minin, imechukiza kwenye walio wengi katika waumini. Kadhalika basi vivyo hivyo.
Yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe sasa watu wako hawa hawa kwenye haki, baada ma tabayyana, baada ya kwamba haki hiyo imeshawekwa wazi kwao, jambo wameshawekewa wazi, wanajua nyeupe kutokana na nyeusi, lakini bado wanadadisi na wanahoji. Walhaqu alladhi kanu yujadiluna fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na haki ambayo walikuwa wanaijadili nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada ma tabayanuhu, baada ya kuwabainikia, huwa alqitalu, ni vita. Washapambana sasa. Sasa wanajadili inakuwaje sasa tunaanza mambo haya. Ndo yaanze, kwa sababu ndo njia ya kufikia tunakokwenda. Kutiba Allah katika sura 22, suratu Al-Hajj amesema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa hivi wameruhusiwa wale waumini. Maka walipokuwa wanateswa, kulikuwa kuna wababe walikuwa wanaomba ruhusa walipize, wanaambiwa subirini, zuieni mikono yenu. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu sala wa atu zaka. Unawaona Muhammad wale watu kule Maka walipokuwa wanaomba ruhusa waruhusiwe walipize kisasi, wakaambiwa zuieni mikono yenu, msijibu mashambulizi, badala yake simamisheni swala na toeni zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, sasa wamekuja kufaradhishiwa vita. Idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya, wale wale waliokuwa wanaomba, kwa nini haturuhusiwi kupigana, wanatunyanyasa mpaka lini? Tuachie tupambane. Wakaambiwa subirini, muda haujafika. Sasa muda umefika, wanaambiwa sasa hivi ndo wakati muwafaka. Wanasema rabbana lima katabta alaina alqital, Mola wetu kwa nini unatufaradhishia vita? Kule nyuma si ulikuwa unataka ulipize, ukaambiwa wakati bado. Sasa hivi ndo wakati ushafika wa kulipiza. Hawa jamaa sasa hivi ni kupambana nao tu kwenda mbele. Kwa hiyo wanajadili inakuwaje, mbona tunaingia kwenye mambo haya? Ndiyo, kwa sababu wakati wake ushafika. Kule ilikuwa wakati bado. Wanajadili kwa nini sasa mtume tunaendea huku, tunapigana na hawa jamaa, na hawa jamaa wako vizuri, sisi unatuona bado bado kwanza. Laula akhartana ila ajalin qarib, Mola wetu kwa nini utufaradhishie vita? Si utupe muda kwanza tujijenge? Hapana, muda ushafika, ndo huu. Kwa hiyo walihoji la kwanza, sasa wanajadili na wewe kuhusu jambo hili la pili, kwa nini tunaingia kwenye mapambano na hawa jamaa? Kwa hiyo jambo jenyewe walilojadili na mtume huwa alqitalu, wanajadili mbona sasa tunaanza kupigana na hawa jamaa, vita. Wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, na wengi katika waumini hili jambo wanalichukia. Allah anasema nishawaruhusu kwa sababu mmedhulumiwa kwa muda mrefu, sasa hivi umefika wakati piganeni nao, mimi niko pamoja na nyinyi. Wanasema bado, mbona hamueleweki? Kule mmesema mruhusiwe, mkaambiwa subirini wakati bado. Sasa wakati umefika, mnasema bado hatujawa tayari, tupe muda kidogo. Mbona mnayumba yumba? Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, wengi katika waumini wafuasi wa mtume wanachukia. Walhalu anna fariqan minhum, umefaradhishiwa jambo hili hali ya kuwa wengi katika hao watu wako karihuna lilkhuruji liqitali aladui, wamechukia kutoka kwenye mji wao kuja kupambana na adui, lakini kupambana kwao ndio kheri yao ilipo. Khaufan min alqatli au liadami listidadi, wanajadili kwa nini mmetoka, kwa sababu ya kuogopa kufa. Na ni kweli kupigana ni kufa, kama hukuua utauawa, salama yako uwe wewe, ukizubaa adui yako anakuua. Kwa hiyo wamejadili kuhusu kuruhusiwa vita khaufan min alqatli, kwa kuogopa kufa, au liadami listidadi, au wengine wamehoji kwa nini tunapigana hali ya kuwa hatuna matayarisho ya kutosha.
Hatuna wapiganaji, hatuna silaha, uchumi wetu mdogo, mambo ya vita yanahitaji gharama na vitu vingi. Hoja nyingine zitakuwa za msingi, lakini yote yamezingatiwa, msharuhusiwa, mshafaradhishiwa vita. Kutokana na muda, inshallah tunaweka hapo leo, tutakuja kuendelea taratibu kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil anfal, ewe Mtume, wanakuuliza watu wako kuhusu ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie hizi ngawira ni mali ya Allah na Mtume, nyinyi msifanye maamuzi yoyote kwenye hilo jambo. Fattaqullaha, kwa hivyo mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, kwanza mshatofautiana hapo, pataneni kwanza wenyewe kwa wenyewe. Wa atiu Allaha wa rasulahu, alafu mnatakiwa muwe watiifu kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, kama mnajinasibisha na imani fanyeni hivyo. Kwanza masala ya maamuzi msiyachukue mikononi mwenu, ni ya Allah na mtume wake. Pili, mcheni Mungu, ishini maisha ya kufuata utaratibu kwenye mnalolipenda na msilolipenda, fuateni maelekezo. Tatu, marufuku kugombana, kuzozana, kuhitilafiana. Wa aslihu dhata bainikum, pataneni, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa kumove forward pamoja. Na nne, wa atiu Allah wa rasulahu, huweni watiifu kwenye amri zote zinazotoka kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, ishini hivyo, mambo yatakuwa mazuri, yatanyooka tu. Innamal mu'minuna, na nikisema waumini si vinginevyo, waumini alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao likitajwa jina Allah nyoyo zao hufanya woga, wanamfahamu ni nani Allah, wanaujua uwezo wake, kwa hiyo wanarudi nyuma. Wewe umkute mtu anaendesha pikipiki siku za operation, umwambie jamaa wapo hapo, tazama anavyopiga norinda ukizubaa atasababisha ajali pale pale. Wapo hapo, Silva yupo hapo, alafu mtizame, ile ndo ajali. Anajijua ana makosa na anajua huko akizubaa 800,000 faini. Jamaa hawana mchezo kwenye maokoto siku hizi. Hasa seuze huyu anaogopa viumbe. Mumin kama ana imani ya kweli, ukimtajia Allah akiwa kwenye mambo ya ovyo, moyo wake unashtuka. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka, zinapatwa na woga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na waumini wa kweli zikisomwa mbele yao aya zake Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Ukitaka kumuhimiza jambo, mtafutie aya munasibu inayozungumzia hilo jambo. Wewe unamwambia maneno ya Allah, Mola wako anasema kadha kadha kadha. Kama kuna athari ya imani moyoni na anamjua huyo Mola wake, ile aya inamnyoosha, inamlainisha, inamzidishia imani, inakuwa ni mwepesi kukufahamu. Na jengine katika sifa za waumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanapofanya maamuzi mara nyingi huwa wanategemea kwa Mola wao. Anaweza kufanya maamuzi yenye gharama magumu, lakini anasema namwachia Allah hatima yake. Amri imenyoka, inatoka mahala halali, sina budi kuitii, namwachia Allah hatima yake. Ndio kutegemea kwa Allah. Umejitahidi kufata utaratibu, alafu tena litakalotokea unamwachia Allah. Alladhina, hawa waumini wanaotajwa hapa ni waumini ambao yuqimuna salata, kwenye sala wako makini, wanatunza sala zao vizuri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanavitumia kwenye njia za kheri. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini kweli. Tunapoita waumini huwa tunawakusudia hawa. Hawa ndio waumini wenyewe. Lahum darajatun inda rabbihim, hawa wamepangiwa daraja kubwa kubwa mbele ya Mola wao peponi. Wa maghfiratun, na watapata msamaha kwenye yale walioteleza waliokosea. Wa rizqun karimun, na wameandaliwa riziki tukufu huko kwenye maisha ya milele.
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, mambo ndo unayaona hayo wewe Mtume, kama alivyokutoa Mola wako kutoka nyumbani kwako kwa haki mpaka ukaja kwenye occasion hii. Na hayo yaliyojiri hapa ndo mfano ule ule, wewe hukutarajia na watu wako hawakutarajia, lakini Mola wenu alishaliratibu hili jambo, liko kwenye mpango. Kwa hiyo sio kila kitu kiwe kinaenda kwa ulaini kama unavyotaka wewe. Mara nyingine utafanya jambo la kheri, lakini lina gharama. Uvumilie, uwe na subira, alafu umtegemee Allah. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama alivyokutoa Mola wako nyumbani kwako kwa haki. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, na wengi katika waumini wamechukia. Umetoka ukaja hapa, yamefanyika yaliyofanyika, waumini wamechukia, hawakupenda hii session, lakini ilishapangwa. Allah anawatoa uraia, wameingizwa depu, wanaanza maisha mapya, wanajengwa ukomavu, wajue kujilinda. Hapa sio Maka kule walikokuwa wanaonewa wakaambiwa subirini. Sasa wanatakiwa wawe na uwezo wa kujilinda na adui, sababu kila siku adui anaimarisha nguvu. Nyie mkikaa hivyo hivyo atawamaliza kweli, lakini lazima na ninyi mjitutumue, mjipange kuweza kukabiliana na uadui wao. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imamu anasema mumsubiri kidogo. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allah ta'ala: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Tupo ndugu zangu, tupo tafsiri tumeelewa mahala patamu hapa, kwa maana kama ukikwambia sahihi kwa muumini kweli, kuna taarifa kidogo hapa. Jambo la mwanzo tunaomba tayari tuulize masuala ambayo yamo ndani ya mambo ambayo yeye ameyasomesha, halafu suala liulizwe, watu wafurahi, wapate faida katika suala. Mtu kama hana swala la maana, bora asamehe mpaka awe swala la maana ndo aulizwe. Watu kusema tunamuuliza swala tunachukia, wakati suala lengo lake nini? Ni kuzidisha elimu. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, ndugu zangu, shekhi wetu huyu tuko naye, Tarajia inshallah Ramadhani mzima tutakuwa naye hapa inshallah. Ingawa maneno mbalimbali atashikwa, lakini sisi na sisi tumkamata. Siku ya Jumatatu tusikimbie hapa. Nifika wakati mpajili ambacho mkusudia kumpa hatuki, pia hatukipata. Maana haja nyumba kwa nyumba la ndoto. Hawasogei hapa, tupate shilingi 500, 1000 unaona hasara wewe. 1000 kwa wiki mzima unaona hasara kumsaidia shekhe wako. Hivi wewe kutoa shilingi 2000 au 1000 wiki mara.